Kamanda wa polisi mkoa wa Ruvuma Zuberi Mwombeji amesema askari Emmanuel Nyagole amefanya kazi ndani ya jeshi la polisi kwa muda wa miaka 13 bila kujulikana kuwa ana vyeti vya kugushi. Taarifa za kuonyesha jeshi la polisi lina taarifa ya kuajiriwa kwake Emmanuel Nyagoli kuwa ni kutatanisha ndiyo zilizomfanya atoroke baada ya kujua jeshi la polisi lipo mbioni kumfungulia mashtaka.
Ni kwamba askari huyo aliyetoroka ni askari wetu wa jeshi la polisi, alikuwa anafanya kazi katika kikosi cha kutuliza ghasia mkoa wa Ruvuma, anaitwa Emmanuel Nikas Nyagoli. Huyu ana miaka 35, kabila lake ni Mjaluo, ni mzaliwa wa wilaya ya Tarime mkoa wa Mara. Huyu askari alikuwa na au ametoroka akiwa na tuhuma ya kujipatia ajira kwa kutumia vyeti vya kugushi. Kwa hiyo ni askari wa jeshi la polisi ambaye baadaye aligundulika na tuhuma hiyo ya kuwa na vyeti vya kugushi. Sasa wakati mchakato wa kumshughulikia mashtaka yake, inawezekana alipata fununu askari huyo akawa ametoroka, na ametoroka tarehe 16 mwezi wa 3 mwaka huu kuanzia majira ya saa 12:30 za jioni.
Jeshi la polisi mkoa wa Ruvuma limeomba wananchi ambao watakuwa na taarifa na Emmanuel Nyagoli watoe taarifa kwa kituo chochote cha polisi au wapige simu kwa kamanda wa polisi mkoa wa Ruvuma namba 0715009956. Nikiripoti kutoka hapa Songea, Adam Nindi, Star TV.